Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Niite Dr. Flora Lauwo nikitokea jijini Mwanza na kuletea haya ambayo yanatoka kwetu yanayohusiana na urembo na utanashati. Siku ya leo niko na mrembo mmoja ambaye nimekuwa nikimwona mara nyingi na wasanii wakubwa wakubwa na amekuwa akiongea naye nao yani. Kwa hiyo leo ninatamani niongee naye niambie mambo fulani fulani, kwa nini wasanii wengi au kwa nini watu maarufu wengi hawakubali kamera zikae mbele yao bila kuwa na makeup usoni. Na hivyo ndio maana leo na mimi sina makeup kabisa, asije akapata kisingizio kwamba na wewe mbona hauwezi kukaa bila makeup. Yaani sina makeup kabisa jamani, kuna matomaso sina tishu hapa, sina kabisa makeup, nina ngozi yangu kama ilivyo, ndio hivyo sema. Mimi usiku wa kuamkia leo nimeweza kuweka maski yangu hii hapa ambayo ni Tone Up Shining, ndio maana unaona ngozi yangu ina shine na ina glow, inavutia. Na kwa wale ambao mnatutizama sasa, naomba nikuache kidogo tu hapo uone siku yangu ninapokuwa nyumbani, mara nyingi ninafanya maski ambayo ninakuwa nayo usoni, nikishaichana kwenye pati yake. Hii ni maski ambayo iko hapa ndani, na waonyesha tena. Kila siku mimi ninapoongea na nyie napata hasara ya pisi moja ya maski. Kwangu mimi sio hasara kwa sababu mnaona na mnanunua. Cha kwanza, maski ndio hii hapa. Imeandikwa Tone Up Shining Mask, ambayo ukiitumia ngozi yako ina shine, ina glow, inaongezeka kidogo kautume. Kwa hiyo ukishaitoa hapa ndani, hiki unachokiona kuna maji. Maji haya ni serum. Hii ni serum ambayo ikiingia kwenye ngozi yako, ngozi yako inakuwa na tone nzuri sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeanza kupata wrinkles, umeanza kuzeeka, mwenzangu uzee mwisho sijui niseme wapi, umeanza kuzeeka, umeanza kupata rangi mbili kwenye uso wako, umetumia ile wanasema mikorogo, tumia hii maski kila baada ya siku mbili. Unaibandika usoni kwako, ukishaibandika unatoa hii unaweka pembeni. Kwa hiyo inaingia kwenye uso wako, pua, mdomo, macho kama hivyo ambavyo unaiona.
Yaani hapa natamani ingia hapa usoni kwangu baada ya dakika 20 uone. Niliyeko naye baada ya kufanya kipindi mimi na yeye, nitamfuta ma makeup yake yote na nitambandika na utajionea. Kwa hiyo hii ndio mask. Unachokifanya, unanawa na sabuni yetu nzuri ya matunda. Ukimaliza ngozi yako kavu, unachukua spray yako ambayo ni toner, ni shining, ni fixing makeup, unajispray usoni like this, unaifanya massage, unaisugua, unaisugua taratibu, usigombane na sura yako. Unaisugua taratibu spray yako, ikikauka ndio unachukua maski yako hii unabandika, unakaa dakika 20 mpaka 30, unaiondoa maski yako. Ukiondoa maski yako unarudia tena kufanya masaji. Nadhani tunaelewana. Yaani ukishabandika maski yako ukitoa, unarudia tena kufanya masaji na ngozi yako ina glow na kuvutia na kukaza na kuwa mzuri kama mimi. Niko na Imelda. Karibu sana my dear.
Asante sana.
Kwanza si nianzie wapi? Mtazamaji, huyu ni dada ambaye amekuwa akifanya kazi kubwa sana na sisi, hasa kupitia taasisi ya Nitetee Foundation. Amekuwa akija akiona tatizo tulionalo la mgonjwa, analetwa na ofisi yake ya Global Publishers, anakuja na cover story, anaweka pale, basi tunapata msaada pia kupitia wao. Lakini pia nakumbuka story moja ambayo ilitrendi sana ambayo walitusaidia ilikuwa ni ya marehemu mtoto Rajab, na baada ya kuja pa Mwanza akakava ile story, kiukweli ilitrendi. Kwa hiyo Global mko vizuri, lakini one day yes ama one day no, ipo siku na sisi tutawafikia.
Asante, tuko vizuri sana. Inshallah tunasema wote inshallah.
Karibu sana Mwanza, tuambie majina yako.
Basi.
Inawezekana huku kwenye Flora Show kuna watu hawakufahamu majina yako.
Mi naitwa Imelda Mtema, ni jina ambalo nalitumia siku zote tangu nimeanza hizi kazi nikiwa shule na mpaka hivi leo.
Imelda, nakufurahia sana, nakufurahia.
Asante.
Kwanza we sio kama mimi, japokuwa unafanya kazi za jamii, lakini mara nyingi naona we unapumzika, unaenda Zanzibar, si unaenda wapi, unaenda Serengeti.
Mm.
Hivi unawezaje mwenzangu? Mimi kulala yangu saa 7, kuamka yangu saa 12, nikishinda mchana niko very full busy. Wewe unawezaje?
Mm-hmm. Ninaweza kwa sababu unajua kazi zetu nazo hizi Flora, bila kusema unapata muda wa kupumzika napo unajibebesha mizigo. Na ndio maana mimi nataka nikushauri kama utapata muda kidogo wa wiki, pumzika basi. Kwa sababu mimi mwenye mwaka juzi mpaka leo ni muda mrefu nahitaji, kwa sababu mimi naonaga kwanza kazi unazozifanya pia ni ngumu, unakutana na challenge nyingi, na pia hata wagonjwa unaowahudumia ni unajua ni wagonjwa ambao ukiwaangalia muda wote unataka kulia, unalia, unalia, yanakuwa ni magumu sana, yani yanakujaza kwenye kichwa, yani wakati wako wewe sasa unakuwa ni wakati wa huzuni kila wakati.
Si nilienda Oman mwaka juzi nikapumzika.
Sasa ni vyema pia upate muda wa kurelax kidogo, ujipe.
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kimenitokea usiku wa kuamkia leo.
Mm.
Nimeingia kulala kwa sababu ya yule dada ambaye ana shida ya matiti, saratani ya matiti, alafu pia ni mjamzito, Neema.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa namfikiria sana kwa sababu aliniambia mtoto wake achezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajikuta namfikiria, alafu nikaanza kujilazimisha. Nimesema, naiambia mindset yangu, nimesema nahitaji kulala, sihitaji kuwaza mtu yoyote.
Mm-hmm.
Yaani nikijaribu kusema hivyo inarudi tena. Narudi tena kwamba nahitaji kulala na sihitaji kuwaza mtu yoyote.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kwa upande wangu naweza nikasema vimeshaniweka nimekaa hivyo. Kwa hiyo ndio nitakusikiliza, nitapumzika.
Mhm.
Imelda, karibu tena Mwanza.
Mhm. Asante.
Na najua umekuja pia kwa ajili ya kazi zetu za jamii, kwa ajili ya yule Neema na wengine.
Mm. Mm. Neema. Mm. Ndio.
Lakini leo hapa si kuongelea ya kuhuzunisha. Nataka tuongelee ya urembo zaidi.
Kabisa.
Umekuwa ukifanya kazi na baadhi ya wasanii, tena wasanii wakubwa wakubwa hao tunawajua hasa wa kike.
Mm.
Lakini ukiangalia wengi, msanii mpaka kae mbele ya kamera hawezi kukubali bila makeup. Hawezi kukaa mbele ya kamera hajafanyiwa tena ile ting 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 makeup.
Mm.
Hii ikoje?
Okay.
Yeah.
Unajua kwanza, kama unavyosema nimefanya kazi na wasanii kwa muda mrefu, kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10 na kitu, niko nao. Yaani toka nimeanza kufanya kazi Global, sasa hivi naweza nikasema naenda mwaka wa 21.
Na maisha yangu ni hawa hawa watu, kwa sababu wao ndo tunasaidiana katika kazi zetu. Lakini kiukweli baada ya kujua, mwanzo zamani kulikuwa mnaga ile nani sana makeup, mwamko wa makeup, mtu akienda kachonga nyusi yake lile nyembo sijui nyembamba, inakwenda inafika hadi huku, inakwenda hadi huku, kamaliza.
Hapa anachora
Kuna zile zikuwaga zile angel, inaitwa angel face zile, hata tukitafuta angel face yake shakamaliza.
angel face. Sha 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 sha.
Lakini sasa hivi kaibuka kitu cha makeup, alafu ndani ya makeup kukaa kuna kope.
Kuna kope
Ehe, kuna makeup. Sasa kwa hiyo kope pia iliharibu sana mastaa wengi, kwa sababu ilikuja ikapelekea star hawezi kutoka mpaka aweke kope
ambazo zinapoteza za kwake zote,
zote. Sasa kuna wengine mpaka leo hii ninavyokuambia Flora, hawana zile kope zao original, zimekwisha
zimekwisha kwa sababu ya kuweka kope na kutoa gundi, ile gundi.
na kutoa gundi. Kwa hiyo kuna sasa mwingine amekuwa addicted, hawezi kutoka kabisa bila kope,
Si wavae miwani
haiwezekani. Lakini pia kingine kibaya zaidi, mwingine hawezi kufanya interview, hawezi kwenda sehemu ya mjumuiko na watu wengi akaenda kama alivyo, lazima afunike.
afunike
Lakini sasa kumbe kuna wakati mtu anashindwa kuelewa kwamba kuna wakati watu wanataka kuone sasa vile ulivyo.
wakuone kama ulivyo.
Ndio ile inayotokea Flora, anakuta mtu bahati mbaya amembahatisha picha, hana makeup, mtu anaanza he, anamuita, yani anasema sasa kama let's say tunasema jina lake anaitwa Rosemary.
Hivi ni yeye.
Sasa anaenda anasema huyu ni Rosa, yule Rosemary.
Anaweka picha hapa ya makeup na ambaye hana makeup.
Ehe. Na anaambia kuna Rosemary na Rosemary.
Anasema hapa kuna Rosa na Rosemary. Kwa sababu Rosa alikuwa ndio huyo hapa hana makeup, lakini Rosemary original ndio huyo hapa.
Ehe. Au kuna Helium hapa na Halima. Kwa hiyo yani unakuta wana inakuwa hivyo. Lakini mimi ninachokiamini, ukiwa kama kwanza hiyo yenyewe kufanya makeup kila wakati ni kukosa confidence.
Confidence, yani kujiamini pia, mtu hawezi kujiamini. Mi nachokifikiria pia Imelda, ni kwamba tunajilemaza. Siku hizi lazima tufunike layer 8 kwenye uso, lazima tuongeze hips, lazima tufunge matumbo na mikanda, kiasi kwamba mtu akitembea ni kama robot kabisa.
Na sasa hivi Uturuki imepata jina, yani unasikia mtu naenda Uturuki, naenda Uturuki.
Kuna nini Uturuki?
Sasa huko ndo mambo yote ni kubadilisha tumbo, ni kutengeneza shepu. Sasa hivi yani hata ukitaka chochote kinawezekana.
Ndio nimeona na rafiki yangu Muna.
Na Muna si umeona?
Muna ameamua kuwa
Muna amejiachia, na uzuri mimi nimempenda Muna. Muna amekuwa wazi, ameongea kabisa. Yeye Muna alikuwa anasema mimi siwezi kufa na matamanio, sio? Na ni dhambi kwa yeye kwa sababu ameokoka. Kwa nini una matamanio na wakati kuna watu ambao wanaweza wakanishape? Na anataka dimples siku zote. Kwa nini siweke? Kwa sababu atakuona akitabasamu, akicheka, dimple linakuja.
Ana dimpo. Na amefanya surgery ya nini na nini?
Amefanya tumbo.
Ameondoa.
Kafanya hips.
Ameliondoa. Amepunguza hips.
Kalitengeneza. Kafanya kidogo mashallah nani.
Hivi sio hela nyingi sana?
Sasa ni hela nyingi, lakini si kitu ambacho umekidhamiria.
Anapenda. Ndio ustaa wenyewe huo bana.
Hiyo ndio usitaki kuonekana.
Mimi kiukweli
Maana ukiangalia kina Kim Kardashian hamna natural pale.
hakuna mzee. Unaona mzee pale? Kuna wengine wakubwa kunizidi mimi, lakini siku zote ni watoto.
Yaani watoto wana.
Mimi watu wengi wamekuwa kimblame sana Wema kwamba alienda karibika, sijui amekuwa mzee, lakini ukweli mimi nampenda Wema. Yaani nampenda Wema from this my bottom.
Kwanza muona amekuwa kwanza sasa hivi muona kilichotokea. Amerudi amekuwa msichana mdogo mpaka sasa kaka Diamond na anataka kurudi.
Kakangu Diamond. Imelda tuambie vizuri. Unajua umetoka Dar, sisi tuko Mwanza.
Utamechelewa Flora, wewe vipi sasa hivi Diamond anataka kurudi.
Jinsi Wema alivyopendeza.
Na amependeza na familia inaonekana kabisa inamsupport.
Asante.
Inamsupport.
Kiukweli mimi Wema nakupenda sana na pia sijawahi kujuta kukupenda. Kwanzia umeingia kwenye shindano la Miss Tanzania, umekaa humo, umeweza kunenepa ulivyonenepa, umefanya vyovyote ulivyofanya. Wema wamekusema vibaya kwenye mengine, mimi sijawahi kuwa against kabisa. Umefanya surgery, hujafanya surgery, lakini mimi bado ninakupenda. Na sasa hivi hicho kimwili chako hapo ulipofika sasa, Wema usiendelee, ubaki hapo hapo. Na kama unarudi kwa bwana shemeji, baraka zetu zote sisi unazo, wala hatubishi. Wewe unabisha wewe nani?
Hapana, mimi sijawahi kubisha.
Wewe unabisha wewe nani?
Sijawahi kupinga mimi ile kapo naipenda enzi na enzi, na ninamuelewa vizuri Diamond anachokieleza, kwa sababu ni kweli nilikuwa naona shuhuda kuanzia kujifungia, ajifungia asubuhi wakitoka ndani saa 12 jioni, awali wale mambo ya kula hamna, wale wanaenjoy tu awali wao.
Jioni.
Kwa hiyo umeona kabisa kwamba pale kuna mapenzi ya kweli.
Kwani hawa wengine walikuwa nao kwani walikuwa wajifungie?
Sidhani, I'm not sure.
Mbona tusiongee sana juu eh? Okay. Hebu tuachane kwanza na hiyo maisha ya watu. Mimi sitaki, mwache Mama Dangote na familia yake.
Okay.
Okay.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Tuna bidhaa nyingi ambazo tunafanya, tuziko sokoni. Na ulivyofika tu umeniambia nini? Sema mwenyewe.
Nimekuambia kwa kweli una shine, ngozi yako iko mwa. Naona kabisa una skin tone nzuri, naiona wazi, eh? Na kipindi cha nyuma acha hichi nilichokuja katikati, nilichokuja kule nilikuwa sijaikuta. Kwa hiyo nikasema mwenyewe kwenye moyo wangu, kasema sitaondoka Mwanza mpaka Flora aniambie anapaka nini, anafanya nini. Kama ni mafuta ya mlonge basi nitashughulika nayo, kama sijui makeup foot oil mimi ninayo.
Kama ya ng'ombe.
Nikasema leo ni leo.
Yaani hakuna cha ziada sana, lakini inapokuwa kwenye kamera kama hivi, na si unajua na lazima ngozi pia ing'ae, au unapotoka out labda nakwenda kutembea labda usiku, ninatumia hiyo maski usoni.
Yeah,
Lakini let's say, leta mikono yako nikuonyeshe. Unajua Tomaso, angalieni hapa.
Kuna watu kumbe matomaso
Unajua hii una uwezo wa kuspray mwili wako wote hii na ukashine.
na ukashine.
Ngoja nikuonyeshe ili uone.
Okay. Yeah. Na venye roho vinaitika saa. Yeah.
Corona umeiacha hapa.
Hamna corona, hamna.
Corona huko kwetu.
Si tumechanjwa au?
Wewe bado hujachanjwa tu.
Nimechanjwa. Mimi niko vizuri.
Mtuonyeshe cheti. Naonyeshe cheti.
Ninacho chochote kwenye pochi.
Basi umeona mtazamaji, hata ukiangalia nataka uone tofauti.
Kabisa, yeah.
Unaona? Kwa hiyo hii inang'aa, una spray mwili wako wote, unakwenda zako out na uso wako.
Tofauti kubwa.
Kama umefanya makeup kama Imelda hapo, una spray usoni.
Yeah, so Flora kani.
Kwa hiyo inakuwa tofauti. Si umeona? Kwa hiyo una glow kweli kweli.
Yeah, Flora kwa kweli. Kwa kweli hapo.
Makeup yako ni nzuri, umefanyiwa na wanafunzi wetu wa Nifo Beauty College.
Kabisa wakaniambia dada, hapana, lazima.
Umeona nini?
Kwanza nimeona kuna utofauti sababu nimewambia kabisa mimi sipakagi makeup, lakini nataka kitu fulani tu kidogo cha kuweza mtu akiona Imelda leo, tacha leo Imelda amebadilika.
Wanaita touch up.
Uzuri nimeona wamenifanyia chap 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 chap, mambo yameisha.
Wamemaliza.
Kwa hiyo wamekuiva. Na nilichokitaka
Na hao wako darasani muda mfupi sana.
ndicho wamekifanya kwenye sababu sitaki ile hii ukitoka mtu anasema ehe anaenda ngomani huyo, hapana.
Umeridhika?
Lakini nimetengeneza kitu kizuri, uso wangu unaonekana kabisa kuna utofauti kidogo, yani kuna kaurembo kapo pale. Kwa hiyo nimeenjoy.
Usijali, karibu Mwanza. Hapa nitakupa slimming, upunguze huo mwili wako kidogo, usiondoke bila.
Asante.
Lakini pia umezoea kuja Mwanza unaondoka na dagaa wazima wazima.
Ehe. Mhm.
Sasa hivi mimi nitakupa unga wa dagaa.
Mhm.
Unga unaungaje bwana?
Kuna siku unaenda kwenye Instagram yako mtu kapika sijui manini nyachungu bilinganya,
Nyanya chungu, biringanya, si nini, alafu wanatia unga, natia na dagaa.
kaweka mpaka mate yameweza kunitoka, kaweka pale.
Kiukweli naomba nikwambie Imelda, unga ni mtamu.
Mm.
Leo sikuachi. Leo mpaka hakikisha umekula ugali na unga wa dagaa. Ukitoka hapa ukahadithie mle ofisini kwenu wote, uhakikishe yule mama ntilie anayewapikia sio hoteli mnaokula, uhakikishe kuna hili kopo la unga wa dagaa.
Eh.
Na unga huu ni bei rahisi sana. Huu ni 5,000, Huu ni 10,000 na huu ni 15,000. Bei rahisi sana.
Kwa kweli ni rahisi.
Na hili kopo mimi nakaa na watoto 8, mimi wa 9 na familia yetu tunatoka watu 10. Kwa hiyo hili kopo tunakaa nalo, tunalipika, tunaweza tukapika ugali zaidi ya mara 7. Hili kopo moja kwa shilingi 15,000 ni bei ndogo sana.
Bei ndogo.
Sababu ukishaweka hii uweki tena dagaa, hii tayari ni dagaa inajitosheleza.
Daka inatosha na inaleta uzito.
Kwa hiyo nakuomba tafadhali sana, ukienda usisahau maski nitakupa mimi zawadi.
Mhm.
Mafuta yangu naopaka mwili ni haya. Tomaso, jaribu ili ukitoka hapa uende kawaambie. Lakini pia mafuta ninayopaka kichwani ni ya mlonge.
Ah.
Kwa hiyo ni mafuta mazuri.
Kwanza tu hapa yenyewe inanionyesha jinsi gani.
Kwa hiyo jamani mtazamaji, kama nilivyoanza, nimeanza na Imelda, tumeongea mambo yetu mazuri sana, lakini nataka kabla hajaondoka nimuulize swali moja tu. Swali moja tu. Kwani nini jamani?
Kashinda.
Imelda, bwana, kuna viongozi ambao wengi ushafanya nao interview, lakini pia kuna wasanii.
Mhm. Ndio. Mhm.
Mimi nasemea kwa wasanii wa kike hata wa kiume pia. Kuna wasanii wengi ambao umekuwa ukiongea nao. Katika viongozi, ni kiongozi gani uliwahi kukaa naye ukapiga naye story? Yaani kuanzia umeanza kuongea naye akawa anakuvutia kuanzia anavyoongea, ngozi yake, appearance, yani hivyo, na msanii ni nani? Hao wawili.
Mm.
Awe wa kike au wa kiume.
Kwa msanii kwa kweli ambaye mwenye ngozi nzuri ni Aunty Ezekiel. For sure, kwa sababu
Hivi Aunty Ezekiel unajua ni mrembo wetu eh?
kweli siongei kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu au tunakuwa naye kwenye maisha ya kila siku, lakini ni mtu ambaye kwa kweli ngozi yake naipenda, kwa sababu hata akiamka asubuhi unaona wow, anaonekana ngozi yake huwaga ni nzuri wakati wote.
Kabisa, ametokea kanda ya Ziwa. Kanaonekana wote. Aunty Ezekiel. Ehe, mwingine wa upande wa kiongozi?
Upande wa kiongozi, kuna kiongozi mmoja huwaga ana ngozi nzuri naipenda, akasema Jokate. Jokate naye kuna wakati ngozi yake inakuwa nzuri sana.
Jokate. Jokate mi ngozi yake ninaiadmire tangia zamani, lakini nilishamgundua kitu kimoja Jokate wangu mimi. Jojo, nishamgundua kitu kimoja. Jokate akiwa na stress.
Inabadilika.
Akiwa na stress usiku, asubuhi akiamka, utaona vichunusi viwili hapa, kimoja hapa. Yaani hivyo, Jokate hajui kukasirika.
Anajua kama siku ameenda kuwafuata wale wafanyakazi ambao waligoma, uliona kabisa alikuwa anatoka kule mbio, yani unaona kabisa sura ilikuwa imejaa sasa stress.
Aha, kabisa. Jokate ngozi yake ni nzuri, lakini haitaki hasira. Ngozi ya Jokate ni ya kulelewa kitoto kitoto hivi.
Kweli kabisa.
Sasa anaikosea Jokate, sio nakasirika bwana. Siku moja nilikutana naye Mlimani City. Unajua wakati napewa tuzo ya Malkia wa Nguvu, tulipewa mimi na yeye, tulikuwa tumekaa sehemu moja. Alafu mara nyingi nimekuwa nikiongea naye sana. Sasa siku nikakutana naye Mlimani City, nikaendeleza ule utani, we nini wala si nini, unaelewa eh? Mlinzi wake akaniambia, dada, huyu ni kiongozi. Ha, unajua nikajishtukia.
Kumbe
Nikasema ha, kumbe mwenzangu sio mwenzangu.
sio mwenzako.
Tukamwambia haya mheshimiwa. Ananiambia usijali. Unajua ule, yani nampenda.
Yeah.
Kwa hiyo ninawashukuru sana, namshukuru sana Wema. Aunty Ezekiel, ngozi yako tumeambiwa ni nzuri kwenye uongozi, tumeambiwa Jokate ni the best. Usirudi nyuma Jojo. Hata ukiwa na stress usikubali ngozi yako ikaonyesha una stress.
Yeah.
Sawa mama? Asante sana, sina la ziada. Nilikuwa na Imelda wangu, labda una kipi cha ziada hujakisema?
Cha ziada ni kwamba mimi najua leo umenipa ofa
Nimesema nakufanyia nini maski kabla na kufuta hiyo makeup afu na
mask. Hapana, leo mimi najua hizo makeup na nini hivyo vitu, mask hiyo, tona utanipa, nitajifanyia mwenyewe. Lakini leo acha na mimi mwenzangu ning'ae. Unajua mimi mwenyewe hata kwenye vipindi vyangu sifanyagi makeup kabisa.
kabisa kabisa
Watu wanataka sijui nini, naambia no, kwa sababu vile mimi ndivyo nilivyo. Na nataka tu kuambia mimi najikubali sana.
nilivyo.
Yaani nilivyo ndio nilivyo. Nataka ukiniona njiani, Imelda ni yule yule. Sasa lakini leo si nimependeza, acha nilinge kidogo.
Sasa unaenda kuongea na Neema ambaye analia muda wote, itakuwaje hapo?
Analia muda wote. Inabidi tu si unajua mimi mwenyewe pia kuna kipindi nafanyaga interview, uzalendo unanishinda. Tutalia pamoja.
Makeup
Unajua kuna tishu ya kidogo na tishu, lakini na mimi naenda kidogo sasa nisiende tena, Neema ana matatizo na mimi nataka kumpelekea sura yangu tena ina shida.
Au nalia ya kizungu hivi.
Ni bora tu kidogo niende ajue kabisa dada naye nimpe kidogo angalau nuru kwamba
Asante sana mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia mwanzo mpaka hapa ambapo tunakwenda ukingoni. Hatuna la ziada. Leo nimependeza, sijafanya makeup sana sana, ni top yangu nzuri nimenunua kwa Matemba Boutique, lakini nimeipenda top ya Imelda. Ameniambia yeye amepata kwa Mama Dangote Esma Platinum.
Dangote au Esma Platinum.
Kwa hiyo hatuna la ziada. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kizuri kijacho. Bye bye.
Master Remark.
Nimeamua kuja katika Nifo College of Beauty ili niweze kujifunza jinsi ya kumpaka mtu makeup na kujilemba. Kama tunavyojua kila mtu anahitaji muonekano mzuri, haijalishi kama ni mwanamke au ni mwanaume. Ila sana sana kwa dada kila mtu anahitaji kuonekana mzuri. Kuna dhana moja imezoeleka kwamba mtu ukipaka makeup unazeeka. Inaweza kuwa na ukweli ndani yake lakini isiwe na ukweli ndani yake. Hiyo inatokana na nini basi? Kwamba tunajua tu ni kupaka makeup, lakini sio kila mtu anaweza kupaka makeup. Kupaka makeup ni ujuzi. Inahitaji kwamba mtu uwe na knowledge kama hivi na nimekuja ninasomea, nimebuy my time, najifunza. Si yani sio kama tu unapaka tu ovyo ovyo. Unaweza ukazeeka kama tu mtu badala ya kuanza na kama hivyo foundation, mtu moja kwa moja akaanza kupaka vitu vya ajabu, lazima uzeeke.
Master Remark.
Kwa hiyo usiende tu emradi kwenda sehemu tu ovyo ovyo. Njoo kama hapa Nifo Beauty College ujifunze ili ujue kupaka makeup kuna stage zake.
Flora, jambo, sie tuko sawa, tunashukuru Mungu. Nilikuwa nakupa taarifu ya uji, yaani uji ndugu yangu, nashukuru ajabu watoto wangu wanaanza tumia chakula vizuri, hakuna kulazimisha. Yaani nilikuwa natamani hata nitie fimbo hapo aanze kula apigwe viboko, lakini nilipoanza kumpa tu uji jamaa, yaani hakuna eti kumfokea mtoto aweza ni ananipa mama uji umeisha, kimpa vyakula mama vyakula vinaisha, natamani nipate vingine. Yaani bana niambia nipe vingine vya kula. Yaani hivi nashukuru sana dada yangu, nashukuru sana. Yaani nikaona hapa siwezi nikabeba vyote viwili kwa pamoja, alafu itaweza leta shida hizo hai. Nikakuwa na wasiwasi hivi. Nikasema acha nianzie kwa na uji. Uji mpaka vinaendelea na watoto wako nakunywa vizuri. Nikiwauliza niwakorogee uji, mama tukorogee. Na wakorogea wanakunywa. Leo sasa nikajiuliza nilikuwa nijaribu chai nayo. Nikakoroga chai jioni jioni. Kawaita watoto wakakunywa. Yaani nashukuru Mungu sana sana dada yangu. Kupata information yako kwa YouTube nilishukuru, yaani sana tu. Mpaka hivi watoto wanakula vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikia nikitoka kazini dadangu nasikia mwili wote unachoka, nataka nilale lale tu. Lakini nilipoanza kunywa tu hii uji, sisikii mwili kuchoka. Hadi kazi yangu ambayo niliacha. Hivi nilikuwa nasimama kazi sababu ya kusikia mwili wote unachoka choka, jamani. Mwili wote kuuma. Haikosi hata wiki mbili hivi situmii. Kasimama kazi kufuatana na mwili, lakini hivi najisikia niko sawa. Mungu akinisaidia nikipata kazi nitaweza endelea vizuri kabisa. Yaani Mungu wangu, yaani sijui nikwambie nini dada yangu, watoto wanaanza kutumia vyakula vizuri. Jamani wanaanza niuliza asubuhi, mama tukoroge ingine bui. Yaani nashukuru sana dada yangu, yaani niko sawa. Yaani nilikuwa nasikia mwili kuchoka, kusikia kichefuchefu, nikikula vyakula hadi nisikie kichefuchefu na nitapike, lakini nilipoanza huyo uji jamani siyasikia hata kitu. Na leo nilianza chai, nashukuru sana sana. Natamani aanze kunywa uji asubuhi, jioni chai. Yaani nashukuru, ndio habari hiyo. Nilikuwa nakupigia simu hupatikani dadangu. Niambie hivyo. Na kufuatana ile vya mgonjwa nilikuwa nataka tuongee juu jinsi gani nitaweza kutumia kidogo ya pesa ya kumsaidia huyu mgonjwa yuko naye hapo. Nikaanza omba Mungu, Mungu wangu nisaidie. Mimi nasimama kazi juu ya mwili kuluma. Sasa nitaanza jitolea kwa watu yako kuwasaidia. Niko na ile moyo kidogo ninapata niwasaidie. Sasa nitawasaidia aje? Na kazi inasimama juu ya mwili.
Mungu ni mwema, nashukuru tu Mungu atanisaidia nitapata kazi nyingine.